Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Ahibba fillahi, tulizungumzia ni vipi kwa sababu gani Allah amekuumba. Leo tutaendelea katika swali letu lingine linalosema kaifa na'budullaha, ni vipi utamwabudu Allah. Kaifa na'budullaha, ni vipi utamwabudu Allah? Aljawab, kama amarana Allahu wa rasulahu, kama alivyoamrisha Allah na mtume wake. Qala Allahu ta'ala, amesema Allah aliyetukuka, ya ayyuhalladhina amanu atiu llaha wa atiu rasula wala tubtilu a'malakum, enyi mlioamini, enyi vipenzi wa Allah. Ya ayuha, ya hurufu nidai, hurufu ya kuita kwamba enyi vipenzi vyake Allah tabaraka wa taala. Ya ayuha alladhina amanu, enyi mliomwamini Allah, atiu llaha, mtiini Allah, wa atiu rasula, na mtii mtume, wala tubtilu a'malakum, na wala msiyaharibu, msiyaporomoshe matendo yenu. Suratul Muhammad. Waqala sallallahu alayhi wasallam, na mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam akasema, man amila amalan laysa alayhi amruna fahuwa raddu, yule ambaye atafanya matendo ambayo kwamba hayakuja na mtume, ambayo kwamba sio katika dini ya Uislamu, fahuwa raddu, basi ataregeshewa amali kama ile, matendo kama yale, ibada kama ile atakayoifanya bila ya dalili ya Qur'ani wala hadithi, basi itaregeshwa. Mfano wanaoabudu makaburi, hizi ibada hazikubaliwi. Mfano wanaofanya vitendo ambavyo haviko wazi, hizi ibada hazikubaliwi. Mfano wale wanawake wanaojianika kwenye mitandao wakisingizia eti wanasambaza dini, hii hairuhusiwi. Fahuwa raddu, utaregeshewa nalo. Hadithi ayi ghairi maqbul, maana fahuwa raddu ayi ghairi maqbul, ambayo halikusihi kabisa kabisa. Rawahu Muslim. Akatwambia, hal na'budu llaha khawfan wa tamaa, je, unaruhusiwa kumwabudu Allah kwa hofu na matarajio? Bimaana ukifanya kazi unatarajia mshahara, unapofanya mtihani unatarajia majibu. Hal na'budu llaha khawfan wa tamaa, je, unaruhusiwa kumwabudu Allah ukiwa na matarajio, kwa hofu na matarajio? Anatuambia naam, ndiyo, na'budu llaha kadhalika, utamwabudu Allah tabaraka wa taala. Qala Allahu taala, Allah tabaraka wa taala yasifu almu'minina, akiwasifu almu'min, si muslim, almu'min, yasifu almu'minina, akiwasifu waumini, yadiuna Allaha, yadiuna rabbahum khawfan wa tamaa, wanamuomba mola wao kwa hofu na matarajio. Suratul Sajda. Waqala sallallahu alayhi wasallam, na akasema mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, as'alullahu aljanna, namuomba Allah tabaraka wa taala pepo. Mtume huyu anasema as'alullahu llaha janna, namuomba Allah pepo, wa a'udhu bihi minan nar, na aniepushe, namuomba Allah vile vile aniepushe, anieke bariu, anieke mbali na moto wa Jahannam, wa iyadhu billah. Sahihu Abu Daud. Swali lingine ndugu zangu Waislamu, anatuambia mal huwa al-ihsanu fil ibada, ni ipi ihsan katika ibada? Ihsan ni ipi? Ihsan ni upi wema? Al-ihsan ni ipi ihsan katika ibada? Anatuambia jawab, al-ihsan huwa muraqabatu Allahu ta'ala fil ibadati. Al-ihsan ni kumwabudu Allah, ni kumfanyia Allah, kufanya taratibu ya ibada zake Allah tabaraka wa taala, kufuatilia mienendo yake Allah tabaraka wa taala, amesema kadha wa kadha wa kadha. Qala Allahu taala, amesema Allah tabaraka wa taala, alladhina yaraka hina taqum wa tuqallabaku fi sajidin, wale ambao yaraka.
Wanawaona Allah tabaraka wa taala pale ambapo wanasujudu, wanamsujudia Allah tabaraka wa taala. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, al-ihsan, ihsan an ta'budu Allaha, ni kumwabudu Allah tabaraka wa taala, kaannaka tarahu, kana kwamba wewe unamuona. Fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka, endapo wewe hamuoni Allah tabaraka wa taala, basi fahamu ya kwamba Allah tabaraka wa taala anakuona. Rawahu Muslim. Enyi Waislamu watukufu, tushaelezana kuhusu haya mambo kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala, na tukifafanua katika neno al-ihsan. Ihsan, ndugu zangu Waislamu, imegawanyika mara nyingi sana. Kuna mtu kumfanyia ihsan mwenzake, kuna mtu kumfanyia ihsan babake, na haya ni mambo ambayo yashaelezwa ndani ya Qur'an. Kwa hivyo al-ihsan an ta'budu Allaha ka'annahu tarahu, ni kumwabudu Allah kana kwamba umuona. Mfano, utanyenyekeaje ewe Muislamu hali ya kuwa utakuwa na unyenyekevu kiasi gani endapo wewe utakuwa watembea alafu umuone simba mbele yako? Utakuwa na hofu kali sana. Vile vile kwa Allah tabaraka wa taala ni ufanye ihsan ya kisawasawa, umwabudu Allah kana kwamba unamuona. Mfano, mtu anataka kuua akakwambia uswali uombe kila aina ya dua, amekushikilia panga, utamwomba Allah mambo mengi sana. Sasa basi tumwabuduni Allah tabaraka wa taala kama alivyotuamrisha Allah tabaraka wa taala. Wabillahi tawfiki. Pakiwa na any question please, albab maftuh, the door is open. Waweza kuuliza inshallah na tunaweza kulijibu mashiatillahi. Shukran, jazakumullah khaira.